Mstari wa 20. Zaburi 107:20 inasema, hulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao. Narudia tena, turudie pamoja. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Luka mlango wa 7 mstari wa kwanza. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, akaingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Akasikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana akisema, amestahili huyo amtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Bwana Yesu. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali ya nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe kuingia chini ya dari yangu. Kwa hiyo niliona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu, na mtumwa wangu atafanya nini? Atapona. Ehe, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Mathayo 23. Mathayo 23 mstari wa 18 inasema, tena mtu atakaye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye hapa Matthew 23:18, 23:18. Ngoja, kuna sehemu hapa, sehemu ilikuwa nataka kuishika, naona lakini visivyo, lakini inasema nimepewa mamlaka kutoka mbinguni. Kipata hilo andiko nisaidie pale, nimechanganya maandiko kiasi hapa, lakini tuko vizuri tu. Matthew chapter 23. Tena mtu atakaye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa sadaka juu amejifunga. Ehe. Aya, First, Second Corinthians, twende pale Second Corinthians chapter 2 verse 10. Chapter 2 verse 10. Aha. Inasema, lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami nikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Tunaendelea tu, alafu tukianza tutakuwa tumeanza. Turudi tena, turudi pale kwenye First Samuel. Wewe ni msomo wa Biblia, unafungua mara moja kwa sababu umekuwa hapo kwa Bible study, unajua jinsi ya kufungua Biblia chap chap. Ehe, Samueli wa kwanza, wale wa kuandika waandike, wale wa kusoma tusome pamoja, na ukiandika usiandike ishie hapo. First Samuel chapter 1 verse 17 inasema, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula na uso wake haukukunjamana tena. Amen.
Amen.
Marko. Marko, fungua pale Marko, tusome la mwisho. Aha. Marko mlango wa 16, mlango wa mwisho kabisa wa Marko. Inasema hivi, mstari wa 20. Tuanze mstari wa 19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema hayo akachukuliwa mbinguni, akaketi mkono wa kuume. Nao wale wakatoka wakahubiri Kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Haya, tulianza katika Luka tuliposoma habari ya wale ndugu zetu walipokuwa wamekesha usiku kucha wakitafuta waweze kuvua samaki, lakini usiku huo ukawa usiku wa ajabu kabisa. Ilikuwa desturi yao ya kawaida kuvua samaki usiku, lakini wamejitahidi wawezavyo masaa yanayostahili na kwa ujuzi unaostahili, lakini hawakupata chochote. Mchana uliofuata wanakutana na Yesu Kristo, na Yesu anawaambia waingie ndani kilindini, washushe nyavu zao mchana. Simoni anamwambia Yesu, tumekesha tukifanya kazi ya kuchosha usiku wote, hatukupata kitu. Alafu anasema, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Walipozishusha nyavu, yakatendeka maajabu hayajawahi kuonekana. Mchana peupe, samaki wanaingia wengi kiasi cha nyavu zao kutaka kukatika. Bado hawakuweza kucontain hizo samaki, vyombo vilikuwa viwili. Wakaita wenzao waje, tuje tuchukue hizi samaki, zimekuwa nyingi. Wamejaza chao kimejaa, wenzao nao wakaja wakachota samaki wakajaza kile chombo. Maandiko yanasema mpaka vyombo vyao vinataka kuzaa. Hiyo ni kusema kuhusu hali ya utele, abundance. Mungu anapohusika anakuja na utele. Kumbuka wakati anapowalisha watu zaidi ya 5,000, chakula kile hakikuwa cha kubambanya, lakini kilikuwa na utele mpaka kikabaki katika mazingira yasiyo ya kawaida. Kwanza waliambiwa waende mjini wanunue chakula, hawakujaenda. Lakini pamoja na kutoenda kwao kutokana na mikate mitano na samaki wawili, kwa neno la Kristo Yesu ya kwamba wakitisheni hao wanafunzi, leteni hicho, na kwa ikawekwa katika mikono yake, na kwa neno lake ya kwamba kuwe na uzidishaji, ukawa na utele wa mikate na samaki, jinsi sio wale walivyogawanywa, sio wale wale waligawanywa, lakini walizidishwa wakalisha watu zaidi ya 5,000 kwa sababu Bwana alihusika. Sasa tunaporudi hapa kwenye uvuaji wa samaki, katika maisha yako kuna hali ambayo unaweza umekuwa nayo kwa jitihada zako zote, karibu kukata tamaa na kuona ya kwamba nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, sijapata chochote. Unataka uconclude au unataka useme ni basi, haiwezekani. Lakini neno la Mungu linatufundisha ya kwamba yuko mmoja bado hujampa nafasi, ambaye akiongea mambo yatabadilika. Yesu aliongea. Usiku kucha walikaa kwa jitihada zao, hawakushika kitu. Kulingana na mazingira ya kawaida yamegonga mwamba, uchumi umegonga mwamba, hali zote zimekataa, na kila mmoja anaelekea kuinua mikono kusema ni kweli hakuendeki, ni kweli mambo yameharibika. Lakini kwetu sisi ambao tumeokolewa, tunaye Bwana ambaye tunabebana naye ndani ya maisha yetu, ambaye akiongea hali zetu zinaacha kufanana na za wengine. Usiku huo ninaamini wavuvi hawakuwa hao tu. Usiku huo watu wakikosa kuvua, kulikuwa na wengine, lakini hawa wawili walipata neema ya kuwa na Kristo waongee jambo. Wale wengine kama wangekuwa hapo waambiwe wekeni nyavu zenu katikati ya bahari wavue, nao wangevua. Lakini kwa kuwa neno lile lilikuwa kwa ajili ya wale wanaoamini, maana Petro analichukua hilo neno kwanza, anasema kabisa mambo yameharibika na tumechoka, hakuna mtu anajisikia kurudi baharini tena mchana huu.
Tulikuwa tuoshe nyavu zetu, tuende tukapumzike, tujaribu kesho. Watu wengine wanapenda kusema tujaribu Mungu wa kesho. Hiyo lugha hiyo mimi hunishangaza kwa sababu sijui kama kuna miungu wangapi. Twende tu tujaribu Mungu wa kesho. Ina maana kuna miungu tofauti tofauti. Sasa Mungu wa leo na Mungu wa kesho. Na maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo ni yeye jana, leo na hata milele. Kwa hiyo hakuna Kristo kadhaa ya kwamba kuna wa zamani, akaja wa juzi, akaja wa jana, sasa ni wa leo, alafu kuna wa kesho. Ukisikia mtu anaanza kuongea tuacha tuombe Mungu wa kesho, kaa chonjo naye, kwa sababu ina uwezekano yeye huparete na miungu mbalimbali. Ila kwetu tunamjua Mungu mmoja ambaye ndiye aliyekuwa wakati wa Musa, akawa wakati wa Yohana, akawa wakati wa Yesu, na yuko sasa huyo huyo. Kwa hiyo ni Mungu, haitwi Mungu wa leo na wa kesho. Hiyo lugha sijaipata kwa Biblia, lakini kwa kuwa ni Biblia ni pana, pengine nikiendelea labda ni mimi ndio sifahamu, pengine ushambo unanizidi nguvu, labda nikiendelea kufahamu zaidi nitafahamu baadaye. Lakini ninachokijua kwa sasa kwamba yuko Mungu yule yule. Sasa huleta tofauti katika maisha ya watoto wa Mungu. Wakati umejitahidi usiku wako wote na umejitahidi kwa bidii zako zote, swali linabaki, umejaribu Bwana? Nijaribuni, umemjaribu Bwana? Umwambie Mungu ya kwamba ninaomba uongee na hii hali yangu. Mchana wa leo kama kutakuwa na ombi, tutaomba maombi design mbili ya kumwambia Kristo, ongea na hii hali yangu, kwa sababu Petro ama Simoni na wenzake walikuwa na hali yao ya uvuaji wa samaki ambao waliambulia patupu. Walikuwa naenda na vyombo vitupu nyumbani, kama kulikuwa na familia zinangojea samaki, hauna kitu. Lakini kwa sababu wako na urafiki na Yesu Kristo, Yesu akawahurumia, akawaambia hao hawafahamu ya kwamba mimi ndiye nimeshika vyote na nikizungumza mambo yatafanyika. Akazungumza akawaambia, wekeni nyavu zenu, zamisheni, zitupeni, zamisheni nyavu zenu. Na Simoni akasema, ni kweli mambo hayaendeki, lakini kwa neno lako tutazishusha. Ninaamini kwamba kwa neno lako mambo yatabadilika. Kwa hiyo mambo yanaweza kukataa yote, lakini hayawezi kudinda mbele ya neno la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaliruhusu katika maisha yetu siku ya leo, kila hali iliyokatalia, hebu ipeane kwa neno la Bwana, itaheshimu.
Amen.
Lazima itainama kwa neno lako, itainama.
Amen. Amen.
Samaki waliogoma usiku wote hawakuweza kuleta ujeuri mbele ya neno la Bwana, maana mwenyewe amezungumza. Atazungumza leo kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atazungumza leo kwa ajili yako. Anazungumza, ni wewe mwenyewe umuhusishe, umwambie Baba, hii hali inakatalia, lakini kwa neno lako lazima itii, lazima igeuke. Bwana, hawasamaki usiku kucha hatujashika, lakini kwa neno lako ninashusha nyavu. Na hilo neno ndio linaamrisha samaki wote lazima watii, ingieni, ingieni kwa ile neti, ingieni kwa ile nyavu. Neno la Bwana ni so powerful.
Amen.
Tuliruhusu katika maisha litubadilishie maisha yetu. Tunaenda mbele za Bwana, tunamwambia Baba, asante kwa neno lako. Katika Zaburi tumesoma ya kwamba analituma neno lake, linatuponya, linatuokoa na maangamizo yote. Unakutana na hali za kukuangamiza, mwambie Bwana, kwa neno lako haya maangamizo yatii na kuondoka. Inaweza kugomea watu wengine wowote, lakini sio neno la Bwana. Samaki zinaweza kuleta ujanja wa aina yeyote, lakini sio kwa neno la Bwana. Akisema Yesu, zitaingia. Amen.
Amen.
Ile hali yako inakataa kuingia, ipeane kwa neno la Bwana. Angalia vile huyu mtumishi akida anasema, bwana mmoja amekuwa na mtumishi wake mgonjwa na anaenda kukutana na Yesu. Wametuma watu waende wamwite Yesu, na baada ya kumwambia Yesu anataka kuja, lakini pia akatuma tena akasema, mwambieni hata kwangu asiingie, maana mimi ni mwenye dhambi. Aseme neno tu pale na huyu mtumishi wangu atapona. Na Yesu akashangazwa na ile imani, akasema neno na awe mzima. Maandiko yanasema waliporudi nyumbani wakakuta shakuwa mzima. Kwa nini? Kwa neno la Kristo mahali alipokuwa linatoka na nguvu, linatawanya kila kizuizi. Ni neno la Bwana likapenya ndani ya maisha ya mtu huyu aliyekuwa mgonjwa. Na siku ya leo mimi nalituma neno la Bwana kwa hali yako, liondoe hicho kimekuwa tatizo kwa maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuniambia mbona wewe mchungaji ndio unataka kulituma na sio Kristo Yesu? Yesu anasema ametupa sisi mamlaka. Aliposema ya kwamba ni mamlaka yote nimepewa na Baba, na akaja pia akatukabidhi alipokuwa anaondoka. Ndio maana anasema kile tunafunga hapa kinafungwa mbinguni. Kwa hiyo tunayatumia mamlaka tunayo tayari.
Amen.
Angalia pale tumesoma katika Samueli, alikuwa huyu kuhani ambaye anaitwa nani? Eli. Hapa pamekuwa pakiomba Hana muda huo wote, anaomba, anaomba, anaomba kwa sababu anataka mtoto. Na Eli akamwona katika ajili, akawa na mazungumzo na yeye, anamwambia neno moja, huyu mtumishi wa Bwana, nenda kwa amani na upate Bwana wa mbinguni, Bwana wa Israeli, Mungu wa Israeli, na akufanyie sawa na hoja yako. Na kutoka hapo maandiko anasema hali ya Hana ikabadilika. Haleluya.
Amen.
Kutoka hapo hali ya Hana ikabadilika, haikubadilishwa na kitu kingine, ni lile neno lililotoka kwa mtumishi wake. Kwa sababu Eli ni kuhani na Mungu anaheshimu sana makuhani na wewe siku ya leo ni kuhani ukijipata katika nafasi yako. Angalia inavyozungumza pale, angalia inavyoongea tuliposoma pale kwenye Samueli wa kwanza, ulipate tu pale neno, hakuna kitu kingine kilifanya kazi pale. Baada ya maombi marefu, baada ya maombi kila siku, Samueli wa kwanza mstari wa kwanza pale chapter 1 mstari wa 16 pale, mstari wa 17 inasema, ndipo Eli akajibu. Sasa ni baada ya mazungumzo pale, ameongea na Hana pale, anzia mstari wa 12 inasema, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, si kunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za nani? Mbele za Bwana. Tuko pamoja kweli? Yes, mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu. Anaongea na mtumishi wa Mungu, anaongea na kuhani pale, anaongea na mchungaji pale. Kwa kuwa kwa wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Kuhani aliposikia huyu Eli akamjibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. That statement was so powerful katika moyo wa Hana. Hiyo sentensi ilikuwa ya nguvu katika moyo wa Hana. Naye akasema, mjakazi wako na aona. Anajibizana na kuhani, anamwambia, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, na uso wake haukukunjamana tena. Kilichompa nguvu hivyo nini? Neno aliloambiwa na kuhani, nenda zako na Mungu wa Israeli akutendee, akupe haja ya moyo wake. Akakubali, akameza lile neno la mtumishi wa Mungu, akalimeza, likabadilisha huzuni zake. Dakika chache zilizopita alikuwa ni mtu anayelia majonzi, anafunga, yuko pale anafunga na kuomba, yuko pale maumivu, ameongea, ameomba mpaka sauti imepotea, anaonekana midomo tu, lakini sauti haisikii kwa sababu ana maumivu mengi, amemimina roho yake mbele za Bwana. Lakini baada ya mtumishi wa Mungu kutamka neno, naye kwa sababu alikuwa connected na mambo ya kiungu, Alijua what a word means, neno lilotamkwa kwa jina la Mungu linamaanisha nini. Hakuchukulia rahisi neno litokalo madhabahuni au litokalo katika kinywa cha mpakwa mafuta wa Bwana, aliliheshimu. Kwa hiyo likabadilisha mtazamo wa maisha yake. Anasema Eli alipomwambia hivyo, nenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako. Angalia, huyu kuhani anaelewa nafasi yake, hata kama kulikuwa na matatizo kwa sababu ya ubinadamu wake, lakini ukuhani wake anauelewa. Hakumwambia dada, endelea kuomba, Mungu atakujibu. Hakumwambia endelea tukazana hivyo hivyo, Mungu ni mwema, Mungu yuko kazini, kama vile tunavyoambiana sisi. Dada, Mungu yuko kazini. Ndugu, Mungu yuko kazini. Mungu yuko kazini. Wewe uko wapi? Na Mungu anapokuwa kazini, wewe ndio uko wapi? Mungu yuko kazini. Sasa Eli hapa hamwambii endelea hivyo hivyo dada. Hata kama umefunga siku ngapi sasa ni 6. Endelea bado 18, 14, endelea tu, usikate tamaa. Anamaliza ile shughuli pale. Mtumishi wa Mungu Eli anamaliza ile shughuli, anamaliza kwa neno lake. Anamaliza hiyo, anamwambia enenda kwa amani. Hapana endelea hapa, enenda kwa amani. Yaani ninachokitoa hiki kinapiga hiyo shida. Kwa hiyo nimemaliza kwa maneno na kwa neema na kwa kibali ambacho na mamlaka Mungu amenipa. Eli anasema enenda kwa amani. Yaani shughuli hii sasa imetimiza ulichokuwa unatafuta, sasa nenda ungoje matokeo. Enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Akalikamata Hana lile neno, akaenda nyumbani, akaenda kala. Sasa na ngoja, maana neno kwa neno la Mungu, kwa neno lake muujiza wake umeshapatikana.
Amen.
So akawa kama nani? Akawa kama Petro, akawa kama Simoni. Asema ni kweli kumeenda vile kumeenda usiku, lakini hapa kwako kumeshatamkwa, na hii ndio ninategemea, na hiyo nina nguvu zote hapa, nitazamisha, yaani nitazishusha nyavu zangu. Hakuwa anacheza, alijua hili neno likisemwa limetosha. Hana alijua hili neno likizungumzwa ya kwamba niende niondoke kwa amani, nachukua amani kweli, nakubaliana na amani kweli, na ikubali, naondoka na amani. Ulichokielewa kitakusaidia. Shetani anapenda kutuweka katika kufungwa ili tusielewe, tuzidi kukaa katika utumwa. Kumbe kuna vile vyetu tulivyowekewa mezani, ni sisi hatuchukui tu. Lakini hawa kwa sababu ametangaza, Simoni hakuanza mjadala mwingi. Hakuanza Yesu, wewe sasa, wewe umetoka mbinguni, mambo ya uvuvi na wewe ni wapi na wapi? Unajua samaki huvuliwa mchana kweli? Tunajua ni usiku. Wewe tuache mchezo bwana. Kwanza nimechoka sana. Yeye mwenyewe anasema tumefanya kazi ya kuchosha, so you so tired. Walikuwa wamechoka, wanaziosha pale. Alafu anakuja hapa anasema turudi kwa hiyo kazi tena tena kwa masaa ambayo sio. Anasema ni kweli, katika mazingira haya haikubaliki, lakini kwa neno lako vitaenda. Haleluya.
Amen.
Kuna hali zinakutazama katika maisha yako, umeshazikatia tamaa. Unasema ndio hivi basi, ndio fungu langu, ndio nimejaliwa hivi, nitaishi nayo, wala huizungumzie. Hebu uipeane kwa neno. Nenda kwa Mungu, mwambie Baba, ninakushukuru. Kote hata hiyo mwambie, kama ulivyotuliza bahari, kama ulivyoamrisha wale samaki, hata hii kwa biashara yangu sitaungana na wengine wanaosema kwamba ni kubaya. Kwa neno lako wateja watakuja, kwa neno lako litawaamrisha, litawasaka kama vile watu wanavyosaka samaki. Zamani tulikuwa tunatega mashati hivi, unavua shati unaitega kwenye mto namna hii, alafu mwenzako kule anaenda pale kwenye manyasi akipesa tunaita kusaka. Kwa hiyo mwenzako ukiwa umeshatega shati pale namna hii, na mwenzangu naye anakuja akizifukuza wale samaki mpaka pale kwenye shati, ndio sasa mtu ananyanyua. Kwa hiyo ndio nasema ya kwamba nitatega hiyo shati na kwa neno lako popote zilizipoingia zitakuja tu, zitaingia. Kuna mambo hayafanyiki kwa akili zetu, kwa uwezo, kwa elimu, kwa uchumi wa nchi, lakini kitakachotusaidia neno la Bwana.
Amen.
Akitamka Vitakuwa na tutakubali litamkwe, na kama na mamlaka tutatamka hata sisi wenyewe.
Amen.
Amen. Tutatamka. Alikuwa Yesu akitamka, sasa akatupa mamlaka. Leo hii tunatamka wenyewe.
Amen.
Amen. Na ukishindwa kutamka, nitakutamkia wewe upokee na utendewe.
Amen.
Amen. Ukiona uzito wa kutamka, basi achilia moyo wako kwa amani, achilia imani tu. Yaani wewe kama Petro, hata kama sikutamka mwenyewe, lakini ameshasema, mimi ninakubali. Itamkie hali yako na wewe uniambie lisikie neno la Bwana. Unajua kuna vitu vyenye masikio sisi ndio huwa hatuna, hatujui kama vina masikio. Katika ile bonde ya mifupa iliyokauka, ile mifupa iliyokauka katika ile bonde kwenye kitabu cha nani? Ezekiel, ndio? Ile bonde pale tunaambiwa ile mifupa ilikuwa na masikio. Kwa sababu gani? Bwana anaiambia mifupa, enyi mifupa, anaambia iambie hiyo mifupa, enyi mifupa, lisikieni neno la Bwana. Sasa linasikiaje? Inasikiaje mifupa kama haina masikio? Kwa hiyo itasikia, ina uwezo wa kusikia. Kuna hali zina masikio, hiyo hali yako ina masikio, iongeleshe, yaambie lisikie neno la Bwana. Wewe unayokatalia hapa, huwezi kuleta jeuri mbele ya neno la Bwana. Utaondoka, utakaa pale unastahili kuwa, utaitikia. Enyi samaki ambao mmekataa usiku wote, sijui mlikuwa mmejificha wapi, sasa tuone, nashusha leo. Mtajiona wajinga vile mtaingia kwenye nyavu, msipende msipende, wala hamjui mnakujaje mchana huu mpaka mnaingia kwenye nyavu yangu, hata zimetosha, mwazidi kuingia mpaka mnaitana, mtanikatia nyavu. Haleluya!
Amen.
Ndio maandiko yanasema wamekuja kwa kupa mpaka, yani wao wanakwepa unapowashika, lakini kwa kuwa Bwana amesema wanakuja wenyewe, wanajileta mpaka wewe unawazoea. Hebu basi jamani, hebu Musa nikatia nyavu yangu, sasa nitashika na nini kesho? Jamani wenzetu hawa wameharibika, ndio wamekuwa mazuri. Njooni samaki ndio hawa watatukatia nyavu. Haya, wakapakia vyombo hivi vimejaa, kinataka kuzama kwa sababu ya weight. Na wale nao wameweka, wameweka, wameweka mpaka leo chao kinataka kuzama kwa sababu amezungumza Mungu. Abundance, utele. Mungu akiongea vitakuwa. Tutaongea na hizi hali, najua tu katika hali za ajabu, tu katika hali za kukatisha tamaa. Ukiinua macho kwa serikali unabaki hakuna kitu umepata, unapata mahali hazieleweki, hazitimiziki, haijulikani, uelewe ungeweka nani uache nani, unabaki. Lakini usibaki, mwambie mimi siangalii hiyo yote, ninaangalia kile kilicho katika uwezo wa neno la Bwana. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Amen. Hataishi kwa mkate tu. Mwanadamu huyu ni yule aliyejuana na Mungu, ambaye ni kweli inasema hatutaishi kwa mkate tu. Kwa hiyo mkate tunaweza kuutegemea, ila sio tu. Sasa ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana, ya kwamba ukiwa mtoto wa Mungu umeshaokolewa, hautegemei mazingira yako tu, hautegemei nchi yako, hautegemei bajeti ya nchi. Wakati mwingine wakisema tungoje bajeti isomwe na ngoja, kweli ni ndio, watu wanataka comment zao sawa, lakini navuka zaidi ya hapo na kwenda mbele za Bwana ni kumwambia Mungu, naishi kwa ajili yako, siishi kwa mazingira. Niko mazingira haya ndio, lakini nakutegemea wewe. Ndio maana tunaambiwa amelaaniwa amtegemea mwanadamu, ana heri au amebarikiwa amtegemea Mungu na kufanya yeye kwa tumaini lake. Wakati anapozungumza hivyo, hajui ya kwamba kuna watu wanaweza kutegemea nchini. Anataka wewe uvuke zaidi ya binadamu. Unaweza kuwa na mumeo na kazi kubwa na mapesa tele ukaishia pale, lakini Mungu anakwambia amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Vuka zaidi ya hapo, ili ya kwamba unapozipata unamwambia Baba, ni wewe Mikononi mwake ndio zikafika. Kwa hiyo Baba, ubarikiwe na utukuzwe. Kile chanzo unapoendelea kukiheshimu kinazidi kuendelea kuzalishia huku kwa mume wako. Ukiwa na biashara kubwa ambayo inaendelea sawa sawa, mwambie Baba, nakushukuru wewe ambaye ndio mwenye uwezo wa kunipa utajiri, maana kama hungeviachilia singeviona. Kwa hiyo unajua tegemeo lako liko pale. Wengine watakaposema kuna bidii, wewe umesoma, wewe ni mfanyabiashara mashuhuri, wewe ni nini, wewe hata hauko hapo, hauko hapo. Unajua hii nimefanya kukonektiwa tu, mimi nafanya kunywa tu. Haleluya!
Amen.
Mimi nimefanya kuunganishwa tu, nafanya kupitishwa, nafanya kupitisha, nimefanya kuunganishwa tu. Tunahimizanaga pale tukiwa kwa wazee pale tukikutana, hatunahimizana, tunatiana moyo pale, tunaambia ni kweli sisi katika jamii zetu ndio tunaangaliwa, lakini ili tuwe na uwezo tuna yule wa kumwangalia, akitupatia familia zetu zinapata. Kwa hiyo sisi ni wanaume ambao pia tumetegemea pale pakikatika, hata kama wewe ni mwanaume wa aina gani utakuwa bure tu, hauwezi kitu, maana ile supply inatoka kwa Mungu, inapitia kwako, inafikia watoto wako na mkeo, inafikia jamii yako. Kwa hiyo wewe ni kuzidi kumwinua Mungu, maana maandiko yanasema ya kwamba kichwa cha mume ni Mungu, alafu kichwa cha Kristo ni Mungu, then after Kristo ni mume, then mke, kuendelea. Kwa hiyo supply inatoka kwa Mungu Baba. Kristo anasema kwamba lolote mtakaloliomba kwa jina langu mtapewa. Tunaomba kupitia kwa Kristo, inatoka kwa Mungu Baba. Kristo anaposema mtapewa, anasema utapewa na nani? Na Mungu Baba. Kwa hiyo utapewa kwa Baba, vinapitia kwa jina la Kristo Yesu, linaanguka katika mume, mume anashiria kwa jamii yake. Kwa hiyo kama hitilafu zitakuwa pale, connection imekatika, hata kama huyu baba amesifika kiasi gani, hawezi kuwa baba wa kueleweka, kwa sababu supply yetu inatoka kwa Mungu. Wamebarikiwa wale wanaume ambao wamefanya Bwana kuwa tegemeo lao, ambao familia yao wakiwapigia makofi dadii dadii, wanageuza huo utukufu, nasema tumshukuru ni Mungu. Kuna watu wengine huwa wanasahau hiyo na wanasema ni mimi, ni mimi, ni mimi. Lakini wale werevu wanaojijua, ndio huwezi kukosa kupokea asante ya mwanao au ya mkeo, utaipokea tu. Lakini zaidi ya hapo ni kuambia tuendeleeni kumuomba Mungu, tuendeleeni kumuomba Mungu, ni Mungu, tuendeleeni kumuomba Mungu, maana sote tuko hapa. Ni vile tu mimi ndio ninapewa ndio ni wako, lakini sote tunangoja kupewa, maana ni Mungu anayetusaidia. Kwa hiyo neno la Mungu ndio linaleta tofauti katika maisha. Ndio maana tunasoma pale ya kwamba nalituma neno langu liweze kuwaponya na kuwaepusha ama kuwaokoa na maangamizo yote. Litaongewa siku ya leo, Bwana amezungumza, limeongewa, neno la Bwana limetoka kwa ajili ya kuvunja nira, kuvunja kila kilichokatalia. Neno la Bwana litatusaidia katika maisha yetu, maana kuanzia uumbaji neno ndilo linaumba na ndio linatupa kusonga mbele na kuendelea. Hatuna maisha bila neno la Bwana. Ndilo linalotupa uponyaji, linatusaidia, linatuhudumia kwa kila hali. Tutasurvive maana Mungu ameshazungumza. Amen. Tutaishi wala hatutasurvive. Wenye mtu ambaye anasurvive ni mtu ambaye yani ametokea pale nusura kufa. Ndio unaweza you survived this, but we will not survive, we will live. Amen.
Amen.
Tutaishi. Na ndio tunasema pale, kwa sababu Kristo Yesu alipokuwa anaondoka aliweka mamlaka mikononi mwetu, alafu anafanya kazi pamoja nasi. Marko alipozungumza hapa, kitabu cha Marko mlango wa 16 na mstari wa 20 inasema, nao wale wakatoka wakahubiri. Verse 19, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao.
Na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Kwa hiyo Yesu akawa na wao, ameondoka, amepaa kwenda mbinguni, lakini wanafunzi wake wakitoka, neno la Bwana linarudi kusema alikuwa pamoja na wao. Hakusema ya kwamba alifika mbinguni kidogo alafu akarudi akaja kwa nao. Hapana, yuko katika mkono wa kuume wa Baba. Hata baada ya kuambiwa vile, hatuambiwa kwamba akainuka kutoka kile kiti akarudi, maana Biblia inasema yuko mbinguni ameketi kwa mkono wa kuume wa Mungu. Halafu inasema ya kwamba akawa pamoja nao kulithibitisha neno la Mungu, neno lao pamoja na wao. Ameketi kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Aliinuka saa ngapi tena akaja huku? Haujaambiwa. Lakini yuko na sisi katika roho, yuko pamoja nasi, yuko pale, lakini katika roho yuko na sisi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anatembea pamoja nasi. Utazungumza wewe, anathibitisha yeye. Haleluya! Ndio maana tunasema ya kwamba mamlaka unayo wewe, ni wewe ujielewe, umeshapewa yale mamlaka ya kwamba hungojei tena aje aseme, unasema wewe, yeye anatimiza. Maandiko yanazungumza vizuri pale, akasema Bwana akatenda kazi pamoja nao. Kwa hiyo macho unasimama unaamrisha vitu na yeye Bwana anakuwa pamoja, sauti yako ndio inaongea, lakini kazi zinafanyika. Linaonekana neno ni lako, lakini Bwana mwenyewe anatenda kazi pamoja na wewe na kulithibitisha neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa mamlaka na kwa kujielewa kwako unatamka, Bwana anafanya. Anaheshimu sana kile utakachokisema. Ndio ninakwambia Mkristo aliyekuwa anayekomaa hangojei kuombewa. Kuombewa ni kuzuri, lakini hujielewa akatumia mamlaka yeye mwenyewe kuamrisha vitu na kupanga vitu na kupangua vitu. Kama haviko sawa, unapangua kwa mamlaka uliopewa. Ukisema hii sitaki, neno la Bwana, Kristo anatembea pamoja naye, anatoka na hiyo sitaki na inatoka. Ndio maana tunaambiwa, ndio maana ya kuambiwa ya kwamba mamlaka tulionayo na amri tulionayo na uwezo tuliopewa ni kwamba tukifunga kitu duniani, mbinguni nasema ni hivyo, na tukifungua mbinguni nasema ni hivyo, inafungwa mbinguni.
Amen.
Tukifungua inafunguliwa, tukifunga inafungwa. Kwa hiyo Yesu ameacha kila kitu mikononi mwetu na anaheshimu sana hicho kinywa chako. Anangojea utamke athibitishe. Ongea na hiyo hali, usingoje tena Bwana aje aseme. Sasa vaa mwenyewe na angalia hiyo hali na uizungumzie. Aongea na wale samaki. Nyinyi samaki, ninawaamrisha kwa jina la Yesu, na shusha nyavu, mtaingia. Na Yesu anasema alikuwa akitenda kazi pamoja nao, akitenda kazi pamoja nao. Kumbe nilipookolewa siko peke yangu, kumbe hili kinywa changu sio mchezo, kumbe hicho kinywa chako sio mchezo. Anatamka Eli, anamwambia Hana, enenda kwa amani na Bwana akutimizie, na inakuwa exactly that. Hakufanya mambo mengi, ni kwa sababu alielewa kuna authority katika kinywa chake kama kuhani, na sisi tumeshafanyika makuhani tayari. Vinywa vyetu vikapewa mamlaka ya kwamba tukiamrisha kitu kinakuwa hivyo. Sasa usingoje muombezi fulani anayejifungiaga mahali aje kukuombea. Ukija hapa sikatai kuomba, kuombea, lakini ile bora zaidi ni kujielewa wewe ni nani na kutumia mamlaka pale ulipo na kuongea na vitu, liwe neno lako sasa dhidi ya kazi ya adui. Neno lako Bwana alilolitia uwezo, alilolitia nguvu, anatembea pamoja na wewe. Usingoje, ongea na hiyo hali, ongea na hizo samaki ambazo zimekataa kwa neno la Bwana, maana neno la Bwana sasa limekuwa lako. Haleluya!
Amen.
Hilo neno la Bwana sasa huwezi kulichukua mbali, li ndani yako.
Yesu akawazungumzia, akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ufalme wa Mungu msiseme unaenda kuchukua mbali, si utatoka wapi, uko ndani yenu. Kwa hiyo hungoje. Those days Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu yao. Katika wakati wa Agano la Kale, manabii wale kina Elisha, kina nani, maandiko yanasema and the Spirit of the Lord came upon him. So for a season anatekeleza ile kazi, alafu Roho Mtakatifu anaondoka. Anaendelea hivyo wakati kuna tukio, and the Spirit of God came upon him for a specific time, reason inamaliza. Lakini sasa yuko ndani yetu, ufalme wa Mungu uko ndani yetu, mamlaka yako ndani yetu, uwezo uko ndani yetu, tumeunganishwa. Ameondoka akakaa mbinguni, akaacha mamlaka na watoto wake, huku akitembea pamoja nao. Ninangoja utamke nifanye, ninangoja uongee mimi nifanye.
Amen.
Sijui kama hapo unapaelewa namna gani, taishi kuparudia tu ili uelewe vizuri. Inasema ya kwamba Bwana akitenda kazi pamoja nao kuthibitisha lile neno la nani? La hao wanafunzi. Basi twende tuirudie vizuri. Nao wale wakatoka, kina nani? Wale wanafunzi wakahubiri kote kote. Wao ndio wanahubiri. Kristo alipaa ameenda mbinguni. Wakati wanahubiri, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Yeye pale pale jukwaani, si Yesu anaongea, ni mimi ninaongea, lakini Yesu yuko hapo na mimi. Anasema, Kambale, ongea uponyaji, mimi niponye. Kambale angusha hii, mimi niangushe. Kwa hiyo unatoa na mamlaka. Anasema Bwana akitenda kazi pamoja na wao kulithibitisha lile neno kwa ishara zitakazofuatana zilizofuatana nao, ya kwamba ninaongea anathibitisha, ninaongea anathibitisha. Ndio maana nisema ubarikiwe, inakuwaje? Unabarikiwa. Ndio maana Eli akasema upokee jibu lako. Hana akafanya nini? Kapokea, kwa sababu imeachwa katika uwezo wa mteule wa Bwana. Tunaweza kuishi katika utumwa siku zote tukingoja misaada kutoka mbali. Unaweza kukaa katika utumwa wiki nzima ukingoja Jumapili utoke mbele uombewe. Yaani shida imeanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, unakaa nayo tu, unakaa nayo, utasema Jumapili ijayo lazima nitoke mbele. Hii hali hapana, hii hali hapana. Jumapili hakika watu wakitoka kuombewa nitatoka. Hii hali nimekaa, imenisumbua wiki hii, nimekuwa sina amani kabisa. Watu wakuombewa inua mikono, mimi nitainua haraka. And you do nothing about it, unangoja tu siku hiyo. Na mamlaka kumbe uko nayo, kumbe ulihitaji kuiaddress hiyo hali, uiaddress hiyo hali, uipe neno, uipatie neno, alafu Kristo analithibitisha. Amen.
Amen.
Ipe neno hiyo hali yako, ipe neno, gonga na neno hiyo, Kristo anashuka nalo. Alikitoka hivyo, Kristo anafuatilia, linatoka na nguvu, linatawanya, lakini kama huongei kitu inabaki pale pale. Kumbe neno la Mungu lina nguvu na uwezo kweli kweli.
Amen.
Alikuwa shughuli zake kwa Yesu, pamekuwa na mgonjwa pale, mtumishi mmoja, mpaka wapagani, watu wasiomjua Mungu wanajua ya kwamba yule bwana ana uwezo wa kuongea pale, na shughuli ikafanyika huko. Sasa mimi ni mwenye dhambi na najielewa kabisa, lakini huyu atakufaje na kuna mtu pale? Ajabu moja, badala ya kujisarenda na kusema Bwana Yesu, mimi nataka niokoke na nyumba yangu, tuwe wasafi karibu, umponye mtumishi wangu. Anakaa na dhambi zake tu na anasema hapa mimi ni mwenye dhambi, hustahili kuingia chini ya hili paa. Sema tu neno hapo. Na ndivyo binadamu walivyo, ya kwamba unataka kuokoka? Hapana, nataka tu kupona ugonjwa. Mimi nimesumbuka sana, nimekuja tu kuomba. Wanakuja mbele, unauliza unasikia nini? Ninasikia ABCD. Ungependa kumkubali Yesu? Hapana, bado siko tayari, lakini nataka tu niombee nipone. Hatutakataa kuomba, tutaomba tu, maana uponyaji sio sisi. Tutaachilia vya kuachiliwa, Tutakamata vya kukamatwa, tutafungua vya kufunguliwa, tutafunga vya kufungwa, tutamaliza shughuli yetu. Uwe mzima. Huko uendako ni wewe mwenyewe sasa, kwa sababu hata yule mwanamke alifumaniwa baada ya kusamehewa, baada ya kuambiwa ya kwamba wale watu wamemshtaki asiye na dhambi au wa kwanza kutupa jiwe, wakakosekana mtu, watu wakaondoka wote, akabaki pale. Na Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu, ondoka na usitende dhambi tena. Kwa hiyo ni yeye pale ameponea, amepata rehema, anaambiwa asitende dhambi tena. Kwa hiyo after hapo ni yeye mwenyewe akitenda kitakachokumtokea huko, asilaumu mtu. Kwa hiyo tunaweza kuomba kweli na Mungu akakutendea, lakini hapo mbele ndio tukasema the other time ya kwamba shetani, mapepo inaweza kutolewa na nyumba ikawa tu, but after that, unapo vile utakavyoishi utaiweka tupu, you don't occupy it with anything, hukaribishi Kristo kukaa ndani. Sasa wewe unataka kutolewa mapepo, toka toka toka, yanatoka yote. Ungependa kuokoka? Nataka tu hali itoke, nataka ikunyonga usiku ishe, nataka mashetani yanatoka kwa sababu ya amri ya neno la anayeomba, yanatoka, unakuwa huru, unatoka na sikia wepesi, wepesi ametoka, unaokoka. Naokoka, lakini nasikia alafu unaambiwa vizuri tu ya kwamba huyo uliyemtoa anatoka kweli, anazunguka huko jangwani huko, anachoka huko, anachoka. Sasa nakumbuka pale nilipotoka, by the way, pale hali yake ilikuja kuwa vipi pale nilipotolewa? Hapo anakuja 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 anakutembelea na kumbe tulitolewa tu na kuna cha maana kinafanyika. Kumbe tuko tunatolewa tunasumbuliwa bure, kumbe hii. Sasa walikuwa wanatutolea nini? Hakuna mtu amekaa. Yaani kumbe kwa empty. Kumbe walikuwa wanatufukuza bure na hakuna hii nyumba, hakuna kitu walikuwa wafanyie. Kumbe walikuwa wanatufukuza bure. Yaani pale kuja mpangaji na mwenye nyumba anakuambia hii nyumba tunataka kuifanyia ABC, kwa hiyo tunaomba. Na unaondoka. Ukiondoka bado unaipata kana kufuli tu. Hii nyumba mbona hakuna mtu ameingia? Iko tu kingine madirisha haina taka tena. Hakuna mtu anaishi ndani, hakuna biashara imefunguliwa. Hii tulikuwa tunafukuziwa bure kumbe. Oh, pale wanarudi sema, jamani, pale kwa patupu. Mwenye anamiliki pale hajielewi. Ameacha tu pako hivi. Kwa hiyo ni nini kitatuzuia kurudi pale? Jamani, wanaitana pale, kwa narudi wanakuwa wengi. Sasa nasema ya kwamba amekuja mtu anataka tu kuondolewa shida, lakini kujizingira hataki. Kwa hiyo kama atajizingira akienda utarudia huko huko ukiwa nyumbani. Kweli alitoka, nyumba ikawa tupu, lakini unapotembea mara siku moja mbili, waliotoka wanarudi kuja kuangalia, wanakuja wanakuta hakuna aliyeingia kukaa, na hawapigi hodi wale wawawai, hawakuji kunegotiate watalipa rent ngapi. Anaita nyumbani kwao, ni akitoka kwa nyumba anakuita wewe nyumba yake, anaingia, haulizi wala hampangi ya kwamba sasa kwa mwezi nitalipa ngapi. Imagine mademons wanakodisha kwako na hawalipi, wanakodisha nyumba yako, tembea nao tu, wamekodisha kwako, umebana wapangaji tu ambao hawalipi, lakini uzunguka nao. Alafu siku ametolewa wanyanyasaji hao. Nilikwambia kwenye Bible study, nilikwambia yule mchungaji alipokuwa katika, kabla hajaokoka, akiwa katika ulimwengu wa giza akitumikia shetani, akiwa devil worshipper pale, anasema ya kwamba hapa kichwani aliwekewa mjusi kichwani, akaje hapo awe ananyonya damu yake tu, na inabidi ukubali kumvumilia huyo mjusi hapo, huwezi kumtoa kifungo cha aina ile. Kwa hiyo anakuja ananyanyuliwa huyo mjusi, alafu uweki damu ya Yesu azunguka. Aliyetoka anaangalia ule upara bado alikuwa anakaa kwa nje, na maana hakuna kitu, sasa tukakalie tena tukaendelee kunyonya damu. Sasa leo tumeshapewa mamlaka sisi, tuna neno ambalo tumepewa la nguvu sana na uwezo. Last time tuliongea habari ya the power of the tongue ama the principle of the tongue, na tukaona jinsi ambavyo Mungu aliumba vitu vingi katika dunia hii kwa neno. Bwana akasema na kuwe, ukawa. Bwana akasema na kuwe, ukawa. Na kuwe, ukawa. Na kuwe. Ni mwanadamu tu aliyechukua udongo akamuumba kwa mikono yake.
Anasema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, akachukua udongo akaumba, akaumba, ukasimama, ukawa hivyo udongo, hakuna kitu. Alafu akapulizia ikawa nafsi hai, akawa mtu. Lakini vile vitu vingine vyote na kuwe, na kuwe, na kuwe. Sasa baada ya Mungu kusema na kuwe na kukawa vile, je, hii na kuwe bado inafanya kazi? Ndiyo. Na ni nani tunangojea aje kusema na kuwe? Ni sisi. Mamlaka hayo tuliachiwa. Haleluya.
Amen.
Sasa angalia nyumba yako na ile unataka iwe, unasema na kuwe, na inatosha hiyo. Biblia inasema kwamba Yesu kweli alipaa, ila wanafunzi wakaondoka, walichukua hatua. Inasema wakaondoka, wakaanza kuhubiri, waki-exercise mamlaka yao. Hii hapo Wakorintho tunasoma ya kwamba mkimsamehe mtu dhambi zake, nami nimemsamehe. Angalia hiyo mamlaka. Unajua siku moja bwana mmoja alikuwa mgonjwa na ameletwa katika machela yake, machela ile, alafu mahali katika nyumba watu walikuwa wamejaa sana na hawakuweza kuingia kumfikishia Yesu. Unajua alifanya nini? Walitoboa nini? Dari, wakamshusha na kile kitanda chake vile vile. Alafu Yesu akamtazama akamwambia, dhambi zako zimesamehewa. Hiyo ndio alianza nayo. Alafu tayari kawa na minong'ono pale, watu wananung'unika wasema, nani huyu mpaka anasamehe dhambi? Wakanung'unika pale. Alafu Yesu akawaambia, sasa lililo kubwa ni lipi? Kumsamehe mtu dhambi, kumwambia mtu dhambi zako zimesamehewa, au jitwike godoro lako na uende? Lipi rahisi? Lipi gumu? Lipi rahisi? Yaani walitarajia huyu Yesu aponye ulemavu, upozaji, aponye, lakini kuhusu dhambi hapana. Lakini Yesu alisema umesamehewa dhambi. Sasa yale mamlaka alioperate nayo akaweka kwetu sisi. Ndio maana Wakorintho tunaambiwa mkimsamehe mtu, that is how serious it is. Yaani ya kwamba umesamehewa. Yaani mpaka mwenye dhambi analia kwa guilt yake na nini na hukumu ile, ukamtamkia, dada, umesamehewa dhambi zako. Inaenda hivyo mbinguni, maana zile dhambi umeondoa na mbinguni zinaondolewa. Imeenda hivyo na imeandikwa na inakuwa hivyo. Haleluya.
Amen.
Usione shida. Watu watakushangaa sana, huyu mtu naye anaongeaje? Yaani unakuja unamwambia mama, umeangalia toba yake ndio unamwambia mama dhambi zako zimesamehewa. Yaani leo mhubiri mimi mbele mtu amekuja hapo katika hali ya machozi na namwambia mzee dhambi zako zimesamehewa. Pasipo hata kumwambia sasa ongea na Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu nisamehe nini nini. Mamlaka amepewa, nikisema, ukisema ndugu dhambi zako zimesamehewa nenda. Inakuwa hivi. Unaweza ukawa na shida ya kulipokea hilo, lakini sio mimi nimesema. Yaani mamlaka aliyotupa Yesu ni makubwa mno na inatosha kumweka huru mtu na hali aliyonayo, kwa kufunga ile hali inayomsumbua, kwa kukomesha ile hali inayomsumbua. Ukiongea nayo hiyo hali unaipatia neno la Mungu. Huo ulevi wa mume wako ambao umekuwa kero, ulishe neno la Mungu, utandike kwa neno la Mungu, ongea nao tu, utakoma. Huu ulevi utakwisha. Ni by kuendelea tu unamalizika na utaangamizwa kwa ile neno lako unalolizungumza kila siku. Hiyo tabia iongeleshe, give it the word, ipe neno, kaa katika mamlaka. Unasema huu ulevi umenichosha. Wewe ulevi, sikia neno la Bwana, utatoka kwa maisha ya mume wako. Wewe hali hii ABCD na kuzungumzia, nimekwambia hali zina masikio, zinasikia, ziongeleshe. Kama mifupa inaambiwa lisikie neno la Bwana, lini yatasikia? Achana mami, litasikia. Na wewe unazungumza, sio kwenda kuitana au niiti mchungaji njoo niongeleshee hali yako. Unasimama na unamwambia Yesu, ninakushukuru kwa mamlaka ulionipa. Alafu unaanza kuzungumza. Kwanza unamtukuza Yesu na kuabudu Yesu, maana siku zote huwa unanisikia.
Haleluya. Eliya hakuwa na shida wakati ambapo anaitana mbinguni. Amesema pale ya kwamba nyinyi manabii wa Baali, fanyeni shughuli zenu mmalize, jengeni madhabahu yenu hiyo, wekeni wanyama hapo, weka chinja, fanyeni dhabihu zenu mmalize, endelea. Mwiteni. Ameitana, hakuna kitu, amejikatakata, mwiteni, labda ameenda likizo, mwiteni. Wakakaa, hakuna kitu. Naona ule ujinga unaendelea. Labda sasa, haya watu wote geukieni mimi hapa, cheni upuzi hiyo. Haya, toa takataka, enda madhabahu mengine hapo, weka dhabihu nyingine juu, halafu mimina maji. Nataka tujue Mungu yule ajibue kwa moto ataitwa Mungu. Na huyu Mungu hatutaki tumjengee mazingira ya kumsaidia, ya kwamba tumwekee kuni na matakataka ya kushika moto kwa uwepesi, kumrahisishia mambo. No, hiyo mwageni maji, mwageni kabisa, mwageni tena, mwageni tena, kuloe kabisa, ndo mjue huyu Mungu nayoita sio opportunist ambaye anangojea fursa azitumie. Mungu huyu wetu sio wa kutegea fursa za kutegea, ni Mungu anafanya bila kitu kingine. Amen.
Amen.
Hangojei kuwe na rasilimali aina fulani. God doesn't wait to take advantage. Hapana, yeye huja mkiwa hamna. Hategei muda fulani ndio kuna wateja, hategei muda fulani ndio kuna wakati wa mvua, hategei muda fulani ndio uchumi umekaa vizuri. Hana hilo. Aliwalisha wale watu bila kwenda mjini na samaki wawili na mikate mitano. Kama wangekuwa mijini, halafu wale kutoka mijini huko, sasa muujiza wa Mungu ungeonekana wapi? Lakini sasa hakuna mtu kwenda mijini, tukiwa hapa mtashiba, na wakashiba kweli. Sasa kwa kuwa Mungu hangojei hali ziingiane ndo arahisishe, hangoji mambo ya kubali, hangoji ya kwamba kuwe na wakati wa ukame, miti imekauka sana, ndo hata ikiitishwa moto kutoka mbinguni inawaka haraka. Sema hapana, mkishaweka huyo ng'ombe juu, mimina maji, mimina tena, jaza kabisa hiyo mitaro yote, yaani kila mtu aone hapa sasa mazingira haya si ya moto kuwaka. Sawa, tuue kabisa nafasi zile watu wanategemea tegemea. Ni ile kwamba unamfufua mfu baada ya kwamba amekaa mochari muda wa kutosha. Lazaro amekaa ndani ya kaburi mpaka ananuka. Alafu Yesu alifanya nini? Anamwambia Lazaro, njoo huku nje. Yesu angekuja baada ya nusu saa, lisali moja, watu wangesemaje? Bado alikuwa hajakufa vizuri, inaonekana alikuwa amezimia tu. Sasa yale mambo yote ambayo mngeyasingizia yanaondolewa kabisa, ili Mungu aonekane right from the scratch. Yaani ionekane sasa hapa kuna kuongea. Lazaro hawezi kuwa amezimia na anafanya nini? Ananuka. Tena tumemweka kwenye tombo, si tombo ama ni tumbo. Wasomi wanatusaidia ni tombo ama ni tumbo. Haya, wameweka, maana walikuwa hawafuki mchanga kama zamani, walikuwa wanaweka vile. Kwa hiyo mmemweka wapi? Tumemweka pale, lakini ananuka. Ananuka sawa. Yaani kwa hiyo imethibitika kweli kafanya nini? Kafa. Ama vipi? Ndio sasa Lazaro njoo. Mpaka uje sasa mkifungua hilo jiwe harufu inatoka hapo. Kama lilikuwa limefungwa hivi tunaipata pata, ndio hivyo tena. Mfungue pale. Ni mambo gani hayo? Hiyo hiyo. Kwa hivyo Elia akasema loesheni kabisa. Kila mtu angalie hivi viburi vyote viishe kabisa. Wale walikuwa wanaongea mpaka wananyamaza, sema wameweka maji hapa. Hai, wacha tuone. Wameweka maji namna hiyo. Hizo kuni haziwezi kushika. Hakuna hapo hazishiki.
Ataibika. Hiyo ndio anataka. Halafu Elia aliinua tu mikono yake, anasema shukuru kwa sababu wewe Mungu najua huwa unanisikia. Amen.
Amen.
Yaani anaanza na msingi mzuri, najua Baba huwa unanisikia. Yaani hilo sina shaka nalo. Kawaida ninajua kwamba huwa unatembea na mimi. Sasa kwa ajili ya hawa na ijulikane, maana hawa ndo hawajui. Amen.
Amen.
Elia hakuwa na shida ya kujenga imani yake, hakuwa anafanya hayo ajenge imani yake. Hapana, yeye anajua Mungu jinsi alivyo, lakini kuna watu hapa na ijulikane kwamba we Mungu ndiwe Mungu. Unajua miujiza ni kwa ajili ya wasioamini, na maandiko yanazungumza hivyo, miujiza ni kwa ajili ya wale wasioamini. Hapa wewe uhitaji muujiza, tayari una Mungu, unaelewa Baba anaweza akafanya nini na kila kitu. Ukisikia mtu amefufua mtu huko Msau, unakimbia kweli? Anasema lakini kwa sababu ya imani changa na matatizo, mtashangaa shangaa tu na mtafanya topic mtaani. Nasikia kwa Msau Yesu alifufua mtu. Alifufua Yesu. Mtu anataka kufufuka. Yeah. Kweli? Siamini mpaka nione. Siamini. Yeah. Sasa umekutana na mtaita yule amekolea utaita. Yeah. Sasa kama wanafunzi wenyewe waliotembea naye hivi, wanatembea naye hivi live, Yesu huyu anawazungumzia, jamani, nitashikwa kwa mikono ya waovu, nitasulubiwa, nitazikwa, nini, siku ya tatu nitafufuka. Ameambiwa hivi, sio katika maono, sio ati nimelala akanitokea. Anatembea naye hivi, Yesu huyu ananizungumzia mimi hapa mnavyoniona, ndiyo nitashikwa na nitawekwa katika mikono ya waovu, watanisulubisha, na baada ya siku ya tatu nitafufuka. Mmesikia? Alafu wamezika, alafu wanaenda pale kina mama na Mariamu kumweka mwili ule, wanarudisha habari kwa kina Petro, jamani, tumekuta Bwana hayuko. What? Petro mbio. Yeye na nani? Na nani siku hiyo? Na Yohana. Ni Petro na Yohana. Kuna wajamaa wawili mbio sana mpaka mmoja akampita mwenzake. Mnakimbilia nini na mliambiwa hiyo itatokea? Inawashangaza na nini? Lakini mpaka nione, hata hayuko pia. Mpaka unafika pale. Yuko wapi Bwana wangu? Yuko wapi? Unaingia mpaka pale pale unashika zile nguo. Mpaka malaika hakutokee. Hakutokee. Nikwambie, kwa nini mtamtafuta aliye hai katika wafu? Unashtuka nini? Nani kueleza? Sasa kama wale waliotembea pamoja naye walihangaika hivyo, sembuse wewe ambaye hukutembea naye. Lakini maandiko yanasema wewe inakupasa uwe umekolea zaidi kuliko wale, maana ndio nani? Thomas aliambiwa hivyo alipong'ang'ana sana, anataka kuona alama za vidole, ambiwe ndio hizi, shika alama za misumari, shika alama ndio hizi, shika alama ndio hizi. Lakini amebarikiwa yule anayeamini bila kuona, amebarikiwa zaidi. Kwa hiyo sisi hapa tuna baraka nyingi kuliko nani? Thomas, kuliko wale waliotembea naye moja kwa moja, kuliko wale wameshuhudia hivi, kweli hii ndilo kaburi, kweli hayupo, nguo ndio hii, kweli sanda ndio hii. Kweli they say seeing is believing, lakini huo ni usemi, si wa kiungu. Seeing is believing. Seeing cannot be believing. Kwa sababu we walk by faith and not by sight. So once unaunganisha sight na faith, unavuruga neno la Mungu, unalifisha. Kwa hiyo kuona hatuenendi nako, kwa maana tunaenda kwa imani na sio kwa kuona. So we no longer depend on seeing for us to believe. Seeing is believing, achia wapagani wasiojielewa, but as for us tuliambiwa tukitafuta kuona ndio tumeanguka mtihani, lakini tukiamini bila kuona tumepata tiki. Kwa tutaamini. Haleluya.
Amen.
Ukipata hela za kwenda Israeli kujibamba kule na kuna makaburi na nani, nenda. Lakini usio kusema nimeenda mpaka Israeli Nikaona kabisa kabisa pale kabisa nikarudi imani yangu imejengwa. Sasa huyu ana matatizo makubwa. Nimetembea kabisa nikaona kabisa mlima wa Sinai pale Musa alipanda, nimeona nikasikia imani yangu imejengwa. Nimeenda pale pale karibu na Sodoma nikaona kabisa lile jiwe lile la mke wa Lutu nikaliona kabisa. Bado niko pale pale, nikasikia imani yangu ni kweli. Yaani kumbe haya mambo ni kweli. Kumbe wewe tunatembea na wewe hapa na huamini, unangojea ukaone uturudie na historia. Hatungoji kwenda Israeli tukaone mambo, tutaamini hapa na kweli tutahesabiwa kubarikiwa. Heri wale wamebarikiwa wale wanaoamini bila kuona. Isikutie huzuni. Amekuja mtu anakuimbia nimeenda mpaka River Jordan nikaweka mguu kabisa. Yale maji ya Jordan jamani nikasikia. Sasa unasikia hey, wenzenu mliona pesa zenu, mmeenda mpaka Jordan. Wenzenu mna pesa zenu, mmeenda kabisa mpaka mnaona ile kaburi la Yesu. Wenzenu sijui kama sisi tutafaidika nini. Unaanza kupata shida mpaka unaingia katika maombi, unaomba nini? Nauli ya kwenda huko. Bwana, na mimi pia unifungulie mlango, nende nami nikatia mguu Jordan. Mpumbavu wewe. Una matatizo. Unakosa kuombea vitu vya maana, unang'ana kwenda kuona. Na mimi nataka nikapande hizo stairs. Yesu alikuwa anapandia kila sinagogi, nikazipande tu. Nikanyage. Hivi hapa Yesu alikuwa hapa. Yaani Yesu alikanyaga hapa kabisa. Wow. Hapana. Wengine wameshika mashavu maandiko wanasema, na mimi nilikuwa napanga kwenda. Sijakukataza kwenda, nenda. Lakini nakwambia kwamba acha kujenga imani yako kwa vitu vya kuona. Yesu alishakataa hiyo. Yaani kama mpaka uende Jordani, waambie ndio Jordani, waambie ndio mlima Mzeituni huu ndio huu, waambie hii ndio mke wa mtu, huu ndio Mount Sinai Musa aliye, wende mpaka Misri, wende mpaka hizi ndio piramidi zilijengwa na wana wa Israeli. Wende wapi? Wende mpaka Jericho, waambie unaona haya mawe hizi ndio zile kuta za huyo zile, haya ndio mawe, huu ukuta uliporomoka ndio huu. Unataka kuona kila kitu, ndio urudi hapa sasa. Ndio uje na ushuhuda nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Najisikia mtu mpya kabisa wapendwa. Sio kama nyinyi mmebaki hapa Mwangele na Tausa. Nimeenda nasikia kabisa nimejengeka upya. Wapendwa, kutembea ni jambo nzuri. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie kama hutembei umekwisha. Na kweli mnageuka mnaambiana, hutembei umekwisha. Tumeagizwa tutembee. Ukiwa na fursa tembea, lakini sio ndo mahali utajengea imani yako. Nenda ikiwa vizuri, nenda ukaone. Nenda Misri. Ukitaka uende uulize ni wapi zile nyoka za wachawi ziliangushwa zikamezwa na nyoka ya Musa. Waambiwe hapa ndo ziliangushwa, uridhike. Ukitaka uende kule bahari ya Shamu ndio ukaulize wataka mafufu ya vichwa vya wale wa Misri ambao waliangamia kwa maji, si kama vilihifadhiwa, si kama vilifanyika nini, vilipotea. Nenda hapo kae useme sitoki hapa mpaka nione angalau fufu moja la Misri ndio niamini. Maana wale wanaenda kwa maombi design hiyo. Amesikia mtu mmoja amesema sitoki hapo usiponibariki basi ameingia hapa. Sitoki hapa. Na unakaa ndio unatoka. Wanakuja kutoka. Nasema sitoki hapa. Bwana. Umeingia vizuri katika wimbo tu. Sitoki hapa. Kweli? Ndio unamwambia Mungu kabisa utoki. Umeingia hapa saa 9 ama saa 11. Na umesema saa 12 ndio natoka. Wewe umeimba sitoki hapa. Saa 11:30 ndio unaangalia saa. Inaendelea tu. Huku namba kidogo sitoki hapa. Saa 12 kasoro dakika 3 umeshaanza kujipanga. Hivyo hata kutoka. Sio kusema hutoki. Wako wale ambao hawakutoka. Tusiimbe nyimbo zingine kama hujafunuliwa. Unaweza kukaa hapo, wewe unafunga na kwamba unasema Bwana, sifungui mpaka unijibu. Na kumbe unachokiomba sio mambo ya Mungu, utakufa. Toka hapo. Wewe unataka nimwambia Bwana sifungui, nataka nitembee. Nimekuzungumzia Bwana ufanye hivyo. Wengine wamezungumziwa. Wengine Mungu amewapeleka safari hiyo maalum, wao waiga tu. Waiga tu. Na mimi naingia dukani. Ngoja ingia. Watafuta nini?
Nini? Unaagizwa. Sasa Danieli aliomba 21 days. Kwanza Yesu aliomba 40, acha 21. Na ngoja nataka nipige 21 alafu nitaanza 40. Lengo nataka tu, nataka tu, unataka tu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa imewekwa katika vinywa vyetu, imewekwa katika maisha yetu. Alipoondoka Yesu akakuita wewe mwanafunzi, akakupa mamlaka aliyopewa yeye na Baba yake. Yesu akazungumza kwamba yeyote aniaminie, zile kazi nilizozifanya mimi atazifanya, naam zaidi. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa nasamehe watu, naye atafanya vivyo. Kama mimi nilikuwa natakasa watu, naye atafanya vivyo. Kama nilikuwa naamrisha pepo zinatoka, ni hivyo. Kama nilikuwa naongea na hali zinatii, na wewe ni vivyo. Kama niongea na ile bahari iliyochafuka pale alipo na wanafunzi, akamwambia bahari tulia, ikatii. Basi ikutokeapo bahari kwako siku moja, usianze kuomba rehema, simama katika mamlaka na zungumza kama mwenye authority. Address bahari, waambie we bahari tulia, kwa jina la Yesu. Izungumzie wewe, usimwambie Bwana Yesu sasa mambo ndio haya, Bwana anakuita sasa, zungumza kwa hali. Wewe ndio utazungumza. Haleluya.
Amen.
Wewe ndio utaongea. Hii nyumba yako ndio utaiongelesha wewe. Usitane, wewe ndio utasema vitu. Bwana, tumeona pale kwenye Marko ya kwamba wanafunzi wanatenda, yeye anathibitisha. Wanafunzi wanafanya, anathibitisha. Kwa hiyo sisi ndio tunafanya, Mungu anathibitisha. Yaani ile wewe ni binadamu tu, lakini tumepewa mamlaka. So ukitamka ile nguvu inabidi inafagia. Ukipiga teke, hilo teke linaenda na Bwana pamoja. Kama vile tuliona Jumapili iliyopita, jiwe lile la David liliokolewa, liliokotwa pale kwenye kijito, jiwe la kawaida. Lakini kwa kuwa liko na mtu aliye na Bwana, alitupa hilo jiwe na halikwenda peke yake. Kwa hiyo Bwana akafuatana nalo hilo jiwe na alikagonga Goliathi na ikawa ndio mwisho wake. Kwa hiyo lile neno utakalolitamka, lile neno utakalolitamka, utakalozungumzia hiyo hali, hilo neno halitatoka peke yake. Yuko Kristo Yesu anayetembea pamoja na wewe, anangoja utamke aumbe.
Amen.
Kwa hiyo linaumba kwa sababu halikwani peke yake. Siku utasimama na hali fulani unaizungumzia, zungumza kwa mamlaka na sio kuiomba wala kuisihi. Simama kabisa ukielewa hivi nitakachokiambia hii hali itakubali, maana yuko hapa. Kwa hiyo kauka, inakauka. Kama ni mtini haujaupenda, kauka, na inakauka. Mamlaka yenu unaongea kama wewe. Anasema cheza kama wewe. Sasa hiyo ni ya kwao. Sisi nitazungumza kama mimi kwa kuwa nimefanyika mmoja na Kristo. Kwa hiyo hata mtaani pale kuna kitu kinafanywa hakikupendezi. Yaani wewe pale unaomba Mungu, alafu next up kuna baa imefunguliwa na huipendi. Huipendi, unaizungumzia hiyo baa. Sio kusema Bwana ninakuomba unaona mambo haya tena, nakuomba Bwana ikikupendeza angamiza. Yaani wewe sasa ndio unaiangamiza. Naomba wewe baa, kwa jina la Yesu sikutaki hapa. Anayezungumza na ni wewe, na itafungika kwa sababu ile neno lako halitoki peke yake. Amen. Chochote hukitaki kikamate wewe, usikipeleke kwa Yesu akamate. Acha ule upuuzi wa watu ambao wanamwahidi shetani kwamba watakuja kumsema. Hey, unamwekea shetani hapo nyumbani kwako na kumwimbia. Shetani nitakusema, kwa baba nitakusema. Yaani uko naye hata unataka naye dance naye. Kwa shetani nitakusema, kwa baba nitakusema. Hey, nakuangalia tena, utangoja sana. Utakuja sema laiti ungelijua wewe upeleke mashtaka, ungelijua ile mamlaka ndio ungelipiga moja kwa moja. Yaani si kwamba angoje uje kumsema. Sasa hatushtaki, tunafanya wenyewe kwa Nayo mamlaka unatumia pale pale. Huo muhuri ulionao ukiupiga hakuna wa kuongea. Siku moja nilikwambia ofisi za chifu hapa zamani nilikuwa sielewi, zinaandikwa Office of the President Chief, si ndio? Office of the President. Hapa ndani kumbe kuna ofisi ya president hapa ndani. Kumbe ofisi ya chifu ni mwakilishi wa serikali. Maana kwamba ule muhuri akiupiga serikali yote imeitikia kwamba ashapata muhuri wa chifu basi. Kwa hiyo hiyo ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo, wewe ndio chifu. Kuna muhuri wa mbinguni umeshakabidhiwa. Hahitaji mtu kwenda mpaka kwa president kule juu mamlakani. Akija kwako unampigia hiyo na inapita. Inaangalia usipigiwa na chifu basi, pita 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 pita. Sasa mihuri yetu tunaiweka, akija mtu unamwelekeza. Hey, umekuja hii sasa. Hey, unaitwa kwa rais labda. Kwa president unakajiwa, maana hii mpaka rais. Kumbe muhuri ulionao ndio huo. Pigie. Nenda, nenda kwa amani. Yeye umeshakagua ukaona hii imepita, maana umewekwa pale ni mwakilishi. Ukiwa na akili timamu, huwekwi pale kama ni mtu hujielewi. Ukiwekwa pale ni mtu wa muhimu sana. Lazima uelewe katiba inataka nini, serikali inataka nini, ndio sasa mtu akija unamkagua ndio umuidhinishe. Kwa hiyo umesha assess kesi yake, ukaona hii imekubalika, ndio unapiga muhuri. Ukishaupiga basi inapita kila mahali, maana wewe ni sauti ya serikali na sisi ni sauti ya mbinguni, wawakilishi wa siri za Mungu. Inachokitaka mbingu tunajua tayari. Haleluya. Yaani nikikuangalia hivi najua mbingu inataka nini, na mimi ninakuambia ukidharau hili utaenda kwingine utakuta ni hiyo hiyo niliyokuambia, tena ni hiyo hiyo niliyokuambia, ni hiyo hiyo niliyokuambia, hivyo tu. Maana katiba tunayo, tumeisoma, tumeelewa, na Roho Mtakatifu anatufunulia, tunaelewa. Kwa hiyo tuna uhakika anachokitaka Bwana na kile hakitaki. Yesu anasema lolote mtakaloliomba likiwa katika mapenzi ya Bwana ya Mungu, muombeni kwa jina lako mtapewa. Sasa ni uyafahamu mapenzi ya Mungu kuhusiana na swala husika. Ukishajua hili katika mapenzi ya Mungu unaliidhinisha, sawa, una saini, napiga muhuri, nenda mbele. Na hiyo inapita hivyo. Umesaidiwa na nani? Na basi. Kama ina muhuri ni sawa. Maana muhuri wetu ni mmoja, wino ni mmoja. Ukija mwingine na wino wa kiajabu ajabu hairuhusiwi. Tunatumiaga wino mwekundu wa damu ya nani? Ya Yesu. Na hiyo damu haipatikani kwa ofisi zote, inapatikana kwa wale waliounganika nayo. Sasa ukiwa nayo muhuri unayo na wino wenyewe unao, akikupigia tu ni damu ya nani? Basi pita. Inaonekana kuwa ishara inapita. Na yes, shetani akiona, hebu lete document yako, akiona pale chini muhuri, hii sishiki. Akija kwenye nyumba imepakwa, anaona muhuri, hii sishiki. Sasa wamebarikiwa wale ambao hawataweka mihuri yao kwa shelf, watakaa nayo na kuamua ya kwamba hii hali nitapitisha, hii hapana, hii nitapitisha, hii hapana. Huyu lazima afaulu kwa jina la Yesu, ufaulu. Mwanangu ufaulu kwa jina la Yesu. Shetani akijaribu kuja kuiba na kuja hii na muhuri sigusi. Mume wangu utafanikiwa kazini, nenda utabarikiwa. Ukitoka hivi pale kuja wale wataka kuiba destiny za watu, anataka kunyemelea mzee, anaangalia na muhuri hii. Hapana. Sasa ameokoka hajaokoka, maandiko yanasema nani ajuae kwamba wewe unayeamini utamuokoa yule? Ni kusema ya kwamba unatosha kuifunika hiyo nyumba wewe ambao ulio na muhuri. Huo muhuri ukipiga, nasema nimeokoka mimi, hajaokoka mume wangu, lakini huo ni wangu na nampiga muhuri maana ni wangu, asiguse mtu. Inakuwa hivyo. Amen. Well, ni vile mmechoka, tungeendelea, na kwa sababu mmechoka, basi mimi naomba simameni kwa sababu mmechoka ili